Tunashukuru sana kwanza leo kuweza kuhudhuria katika bunge hili tukufu na tumeweza kujifunza vitu vingi sana. Kwa hususan tunapata faraja kuona bajeti inaendelea kujadiliwa na sera yetu inajadiliwa. Hivyo tunaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine bajeti hii ikijadiliwa na kupita tutanufaika sisi wasanii ambao tunaendelea kulipigania soko letu la filamu liweze kupanda kwa namna moja ama nyingine. Hivyo Watanzania wategemee tu vitu vingi vizuri ambavyo vinakuja kutoka kwetu, wategemee vitu vikubwa ambavyo pia serikali yetu wanatupigania kwa sababu yetu. Hivyo sina mengi zaidi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kuhudhuria leo katika bajeti hii, na mambo mengi sana yamejitokeza. Kwa hiyo watu wasubiri kuona mapinduzi makubwa ya filamu Tanzania. Kila mtu ana msemo wake na kila mtu anaamini kupitia nafasi yake. Kwa hiyo mimi siwezi kulizungumzia sana hilo jambo kwa sababu kila mmoja na misimamo yake na kila mmoja na uhuru wake wa kufanya jambo lile ambalo analiamini kwa upande wake. Hivyo mimi naamini siasa ni sehemu ya maisha kwa wale ambao wanaamini sehemu hiyo, lakini mimi naamini sanaa ni sehemu yangu ya maisha. Hivyo nitaifanya sanaa vile ambavyo Watanzania wanataka na nitafikisha ujumbe katika nyakati tofauti.
Neno lako kuhusu mvutano uliopo wa PAMCO ambayo ni maarufu huko mtaani sana kufungia kazi za nje. Nafikiri hii ni suluhisho la kukuza sanaa zetu, sanaa za ndani.
Kwanza naomba niipinge kauli ya kusema kwamba zimefungiwa bila zimefungiwa. Kazi za nje hazijafungiwa. Zimezuiliwa ili mradi ziweze kufuata sheria ili kama sisi tunavyoweza kufuata. Sisi tunalipa kodi na watu wengi wanalifahamu hilo jambo. Tunafuata sheria zote, tunaenda COSOTA, tunaenda bodi ya filamu, tunaenda TRA. Lakini filamu zote za nje ambazo zinaingia Tanzania hazifuati hizo sheria. Hivyo hivyo zinapelekea kwenda kuuzwa kwa gharama ndogo kabisa, tofauti na sisi ambavyo tunafanya. Tunapata wakati mgumu kwenye kuproduce, tunapata wakati mgumu kwenye kwenda kufuatilia hivyo vibali, na mwisho wa siku tunaingiza sokoni, mwisho wa siku kazi zetu haziuzi. Hivyo tunaamini kwamba kupitia kazi ambazo hazifuati sheria zinaweza kusababisha soko letu likazidi kuzorota na tusifikie yale malengo yetu.
Kwa jina naitwa Samuel Mbwana maarufu kama Brighton, ni katibu mkuu wa Chama cha Mziki wa Kizazi Kipya nchini Tanzania. Kwa upande wangu au upande wetu kama Chama cha Mziki wa Kizazi Kipya, tumefurahishwa na bajeti ya Mheshimiwa Waziri na mapendekezo yote yaliyotolewa na wabunge. Kwanza kubwa kabisa ilikuwa ni kwa ajili ya kuimarisha utekelezaji, lakini vile vile ukiangalia kwamba bajeti yetu imeongezeka kidogo, naamini hata maendeleo yataonekana, kwa sababu kama bajeti imeongezeka basi hata kukuza sanaa na kuiendeleza nako pia kutaongezeka. Lakini kama haitoshi, vile vile naona kwamba wabunge na hata Mheshimiwa Waziri pia ameahidi kwamba atatekeleza katika jambo zima la kuhakikisha kwamba hakimiliki na hakishiriki zinafanywa maboresho zile sheria na kanuni ambazo zipo, ambazo kwa muda mrefu zimekuwa wasanii na sisi kama viongozi tukiwa tukizipigia kelele kwamba tukiona kwamba ni kandamizi kwa upande wetu, na tunaamini kwamba endapo kama zitaboreshwa na zitafanywa mabadiliko, basi sanaa yetu itatupa maisha mazuri kadri tunavyohitaji tuishi.